Kwa hiyo haya yote ni kwamba viongozi walioko kwenye dhamana ya uongozi wanafanya kazi ili kuhakikisha maendeleo yafike kwetu. Sawa sawa jamani? Ndio. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, wananchi wa Mfereke tunapaswa kumpongeza mheshimiwa mbunge wetu, tunapaswa kumpongeza mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mwishowe mama. Tumeelewana jamani? Ndio. Basi naomba tuwapigie makofi. Msije mkaona hivi vitu vinakuja mkadhani ni rahisi. Hapana. Kuna watu wanajitoa. Tupulingine nyewa. Ndio. Sababu tukio letu la leo ilikuwa ni kupata elimu juu ya matumizi sahihi ya umeme, lakini sambamba na hilo, baada ya hapa manake watu wataruhusiwa kuomba na kulipia ili waingiziwe umeme wale wenye sifa. Tuepuke mafundi vishoka. Tumeona ndugu zangu? Ndio. Tuwatumie mafundi wale ambao wamesajiliwa na wanatambulika TANESCO. Wapo mafundi vishoka watakuja watasema wao wanajua kila kitu, nina uwezo wa kufanya, lete fedha nitaenda kulipia mwenyewe, alafu utakuwa umepoteza fedha zako bure. Tumeshapewa utaratibu. Wanaita nini? Nikone? Ni? Naomba wananchi mseme inaitwa nini? Ni connect. Tumeshaelekezwa kwa kutumia simu zetu. Sawa? Unabonyeza nyota 152 nyota, halafu inafuata nini? 00 leli. Kwa hiyo utafuata utaratibu mpaka mwisho unakamilisha maombi yako. Kwa hiyo ukishaomba, manake kama kuna changamoto yoyote ile, namba ya mawasiliano nadhani imeshatolewa. Wote tumeshaiandika. Kama unakuwa mtu amesahau, basi anaweza kuwasiliana na viongozi wa kijiji ili waweze kupata hiyo namba na ili kuweza kupata hiyo huduma. Mfereke safi. Safi. Mfereke oye. Tunafurahia umeme, hatufurahii? Basi mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wawakilishi kutoka ofisi ya TANESCO. Tunaomba mpeleke shukrani kwa meneja wa mkoa kwa niaba ya wananchi wa Mfereke katika kata ya Utalingolo. Tunashukuru sana kwa huduma hii ambayo mmeitoa leo, na tuombe sasa kasi iweze kuongezeka kwa ajili ya kukamilisha hizo kilomita 2 ambazo zimesalia. Tunaamini kabisa shule yetu ya msingi ni sehemu muhimu na ni huduma ya taasisi, kwa hiyo ni lazima nayo izingatiwe. Baada hapo tuangalie na maeneo mengine ili aweze kutoa huduma kwa wananchi wote. Lakini la mwisho niseme, hatutaweza au serikali haiwezi kukamilisha umeme kwa maana kila mwananchi kokote aliko. Hapana. Serikali inaenda kwa budget, kwa hatua kwa hatua zitaendelea kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi afikiwe na huu umeme. Mpango wa serikali ni kutekeleza sasa kijiji kwa kijiji. Hatua itakayofuata ni utekelezaji wa kitongoji kwa kitongoji. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo sasa haya ninayasema ili makusudi pengine watu tuwe na subira, tuwe na uvumilivu kwa wale ambao hawatafikiwa, lakini tushukuru na kupongeza kwamba umeme tayari Mfereke unakumesha fika. Mfereke safi. Safi.